Wakitoka huko wakirudi, ananiambia daktari alikuja late ndio tukatibiwa, lakini ameshughulikiwa. Hata madawa walikuwa narudi na madawa zao zile zenye amepewa. Kumbe hizi madawa ni zile za kutoa mimba. Kama wakati niko kwa kibarua pale kwa makaa kuuza makaa, alishapanga huu msichana, wakaongea wakasikizana. Sasa mimi nikikuja ninaingizwa kwa ile mpango yenye ilishapangwa. So mi nitajua tu tuko pamoja, tunaongea kama familia kila kitu juu kenye huyu mtoto anakuambia ndiye. Ingia kwa nyumba nikapata nyumba ni baridi kiasi, nikadhani ni maji labda ilikuwa imemwagika hapo ikapanguzwa. Kumbe wakati hiyo hata haikukuwa ni maji ilikuwa imepanguzwa, ile mimba ilitoka.
What?
Na ikatoka haraka sana na wakachukua haraka sana, na bwana wangu alikuwa tu within karibu.
Bwana yake alikuwa kwa nyumba.
Huyu naye huyu vile alikuja kumpata, lakini alikuwa within. Na ikatolewa haraka ikawekwa kwa paper bag. Nyumba yangu ilikuwa imeangalia nyuma mahali hakuna nyumba zingine, na ikatolewa na hapo kwa dirisha na akachukua.
Ilikuwa miezi ngapi?
Miezi 4 inaelekea 5, na ikatolewa na akachukua na akaenda naye. Mimi ni bibi yake, ananizalisha, niko na watoto. Mimi ndio niko kwa makaa pale, mi ndio ninauza hiyo makaa, natafuta vile tunaweza kula, kwa sababu wakati hiyo jua kali imepotea. Nikirudi ananiweka chini, ananidanganya. Akishanidanganya anatumia mtoto wangu, anaharibu maisha yake. Ilifika mahali wamejuana, wakajuana kabisa, ikafika mahali ni mpenzi na mpenzi.
Ikakuwa sasa ni kama ni mpenzi na mpenzi.
Bwana dada yangu hakunitaka kwake, alitaka nitoke. Unaelewa wanaume saa zingine anakutaka ukikataa, anaona wewe ni adui wake. Sasa ilinibidi nienda biashara pale kushughulikia vile tunaweza ishi, tunaweza kula kwa nyumba. Yeye nimekuwa nikimwachia mtoto wangu, alikuwa anageuza bibi yake, analala
Huyu mtoto na huyo bwana mmezaa na yeye ni wako na mume wako?
Ni mtoto wangu naye.